Robertinho kafungwa na Yanga goli 5 hajasema anaenda kusoma.
Ndo kaenda kusoma yule kapeleka mpaka likizo.
Yaani ujue sikiliza, yani ni kwamba yule pale wameona kwamba moto wa Prison hauwezi, wakasema wa Yanga atauweza.
Yaani Robertinho kapewa mpaka likizo muda wote.
Kama Robertinho alipigwa goli 5 tarehe 5 mwezi wa 11, je, tarehe 8 itakuwa goli ngapi? Ila kuna baadhi ya watu wanaongea upumbavu ambao kwamba mimi nashindwa kuelewa. Kama mtu hujui soka au kama mtu unanunuliwa au kama mtu unalipwa, basi ongea hata kutokana na mapenzi ya nani, usiongee kupitiliza. Uwezo ukakaa kwenye media kubwa kama hii Lokoma TV na Wisport, alafu uanze kusema kwamba Yanga ananunua mechi. Wewe unakaa unasema Yanga ananunua mechi. Je, mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11 ilinunuliwa shilingi ngapi? Mwambieni Kisugu kama akwenda shuleni arudie darasa. Kuna madarasa ya memkwa. Yaani kuna memkwa ya watu wazima.
Mimi mko na shule gani tena? Kama kusoma udogoni
Kama akusoma udogoni aenda akasome memkwa. Asikae kwanza kuongea vitu ambavyo havipo. Aya, leo tumeenda leo na kesho tumeenda kumkamata. Atoe udhibitisho kwamba si Sure Boy anadaiwa anatudai milioni na Azam anatudai milioni 8 za Sure Boy. Anavithibitisha na kuambia na uhakika. Una uhakika umeutoa wapi? Wewe ndo kiongozi wa Azam. Kufanya vibaya kwa Simba na kushinda kwa Yanga isiwe sababu ya kwanza kusema kulopoka pasipokuwa na sababu. Yanga inashinda kwa performance yake iliyokuwa vizuri, wachezaji wako vizuri. Hasa ukiona timu yake inaboronga, jaribuni kukaa na uongozi kuwaeleza jamani tunaharibu wapi. Ila kuna baadhi ya watu wakiongea vizuri wanaanza kusema kwamba wana uyanga, lakini kwamba wanachokisema kwamba kinaonekanika. Lakini yeye kila siku kashakaa kusema kwamba oh, sijui Yanga, sijui hivi na hivi. Anasema kwamba kuna kitu kimoja alikiongelea mbele yako, akasema kwamba mechi na Prison nani kadi ilifutwa. Muulize hivi, mechi na Simba na Prison mpira ulitoka nje ukarudi ndani likaingia goli, mbona likubaliwa? Mbona hilo asemi? Anapokuwa anaongelea mabaya ya Yanga, ongelea na mabaya ya Simba. Mechi na Prison huyo huyo mpira umetoka nje, mpira ukarudishwa ndani, likaingia goli, watu wakaleta kati. Sasa hapo ambaye anashinda kwa dhuluma nani?
mwambie, ongea naye tu. Endelea kumwambia, endelea.
Kwa ina maana kwamba kama hajui mpira, akae chini awaachie watu wanaojua mpira. Kuna baadhi ya vitu unajua utafutia matatizo pasipokuwa na sababu.
Kwa Kisugu angalie.
Na mwenzake GB64.
Sasa najibi Steven kufanyaje tena?
GB64 anakaa kwenye media anaanza kusema kwamba oh, kwa nini mdhamini mmoja anadhamini timu 6? Kisa kwamba kashinda na Namungo. Kwa ina maana ni Yanga ikishinda wao wanapata kitu cha kuongelea kwamba Yanga sio anadhaminiwa, sio na nani. Mwambieni GB64 wakati Simba anachukua makombe mara 4 mfululizo miaka ile alikuwa anadhaminiwa na nani?
Sport Pesa pale.
Sasa SportPesa ni kiongozi, ni mwanachama wa nani? Mbona kile kipindi wakati wanaacha vipolo mpaka vinafika 10 mbona walikuwa waongee haya? Kwa ina maana kwamba wao wanataka kwamba kila siku wao wanachukua ubingwa au timu zingine zisichukue ubingwa.
Kwa hiyo kule kudhaminiwa timu nyingi sio issue kule.
So issue kwa sababu kwamba yule ameweka pesa yake na maana tangaza biashara. Mtu unapoweka, na ndio maana kwamba SportPesa alivyoweka logo kwa Simba alikuwa anatangaza biashara yake.
Pale basi uko pale.
Kwa nini kile kipindi wasingesema bwana sisi hatutaki kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga?
Wanasema sasa hivi.
Wanakuja kusema sasa hivi. Kwa ina maana ya nyuma hawayakumbuki, wanakuwa wanaangalia ya leo.
Kwa
Yule kama ni Mzalamu basi Mzalamu mwamiaji. Wazalamu tunawajua. Yeye aweza kusema kwamba sisi nimezaliwa hapa, sisi nimefanya hivi, sisi nimefanya hivi, kila kona najua. Hakuna kona anayejua.
Tulia, pikipiki kwa hapa.
Ushaelewa? Kwa ina maana kamwambie kwamba wana Yanga wanasema hivi, hizo propaganda ziache. Sisi ni people. Yaani mwambie aziache, sisi ni people.
Hamjamalizana nao.
Yaani sisi ni people, hatujamalizana.
Kwa hiyo mtakutana mechi ya marudiano.
Tutaonana. Sasa ndo aeleze kwamba tunanunua shilingi ngapi hizo mechi.
Sasa wewe unafikiri kwa nini wao wanasema hivyo? Yaani kwa nini wao kama kina Kisugu wanasema kwamba Yanga hivi na vile? Unafikiri kwa nini?
Sasa tunamuuliza kwanza swali lingine.
Muulize swali Kisugu.
Huyo Prison anadhaminiwa na nani?
Kuna watu kama watu wa kilimo kilimo wale, ago nini ago kitu gani hapa? Kuna mdhamini fulani wanaye, sina uhakika 100%, lakini sio wadhamini hao wanaozungumza.
Sasa kwa nini alimfunga? Wao waliofunga kwa sababu ni udhamini wa Yanga ule.
Hapana, wale ni mtu mwingine kabisa.
Sasa kwa nini hajaongelee masuala ya kusema kwamba wao sijui hivi na hivi? Kwa nini wanaongea masuala kama hayo? Cha msingi ni kimoja tu kwamba yeye kama yeye akayaongelee timu yake.
Kimoja kama yeye yake
Sisi Yanga kama Yanga tuongelee timu yetu. Sisi tumeshinda goli 5 kwa sababu na kuna mmoja alisema kwamba wao ni zaidi ni kushinda goli 5. Sisi tunashinda goli 5. Kwa hiyo sisi tumeshinda goli 5. Yeye sasa yeye aje apapatuane hapa, litakalomtokea basi Mwenyezi Mungu atajalia.
hapo kesho na Singida hapo wanaye.
Hiyo kesho hiyo. Na Singida kwa sababu na wenyewe so jambo la kitoto.
Singida sio jambo la kitoto. Kwa hiyo hii F sio tawi lenu hii. Hii F haikuwa tawi lenu, si ndio?
So tawi.
Sasa unafikiri nini unasema tawi? Kwa nini kuna picha zinatembea tembea mtandaoni wiki nzima tupumui?
Sasa kama ni tawi, uanze na mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11.
Kutafuta tawi hilo.
Kutafuta tawi kubwa.
Huu mti utakuwa mrefu.
Kwa sababu na maana sasa kama tawi sasa ilianza kutafuta kwanza tawi la tarehe 5.
Mzizi. Kwa hiyo Simba.
Utafutwe mzizi sasa kama ama tawi utafutwe mzizi wa tarehe 5.
Kwa hiyo mzizi wa huu mti huu ni nani?
Ni Simba.
Na kwa hiyo hili tawi unalozungumza wao ni mzizi.
Kwa sababu yeye si ndo watatu kula 5. Katika watu waliokula 5 yeye watatu.
Yanga mnajeuri.
Sio kwamba tunajeuri. Tunajeuri kutokana na kikosi chetu tulichokuwa nacho. Ukiingia kwenye mfumo na kula 5. Kaingia kwenye mfumo na kula 5. Kwa anayekula 5 wanasema kwamba tunanunua mechi.
Kumbe sio kweli.
Wao sijui wanapanga matokeo. Timu yako kama haina uwezo, ongeeni ili waweze kunani. Juzi wameongea, mchezaji wao nani, msemaji wao kawajibu. Akasema hivi, mnasema tutafute forward. Ili dirisha lilishafungwa tutapata forward wapi?
Kumbe hawana striker wale wale.
Kasema Ahmed Ally.
Pa Omar Jobe yupo pale, Freddy Michael Cobra ni bonge la mwamba hivi yani, bodyguard huyu hapa.
Ahmed Ally kasema baada ujue, sikiza nikwambie, Simba yani sisi kwetu sisi tunachokitakaga ni kile, yani kugombana gombana.
Nyie mnataka wawe na amani.
Kwa sababu wakishinda wanasahau. Mechi wanashinda goli 6, wakasema Chama hafananishwi na mtu yoyote. Lakini kule Morogoro wakasema Chama hajacheza. Yule aliyevaa namba 17 ni mtu alivalishwa jezi. So Chama.
Hapo Morogoro wamepigwa 2-1 unajua.
Wanapigwa mbili wanasema Chama hayupo. Kwa mechi ikifungwa, yani timu ikifungwa Chama hayupo, ila ikishinda Chama yupo.
Alafu nyinyi yuko Pacome huku.
Sisi no problem. Yani no Pacome, no Diarra, no nani, no problem.
Mnaua tu.
Sisi tunapiga. Ili mradi tu sisi mtu tumweke kwenye target yetu.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja hichi cha kifamilia kidogo.
Ndio.
Msimu huu umeisha bado unaendelea huu?
Msimu huu umeisha. Kwangu mimi umeisha, yani tunasubiri kukamilisha ratiba tu basi. Mimi nachokiangalia kesho saa 9 alasiri niangalie klabu bingwa napangwa na nani. Huku mimi sikuangalii tena. Sasa kama napiga goli 5 na kuangaliaje sasa huku?
Jamaa anasema bado wanda kutikisha miguu.
Ni wakina nani?
Watani.
Watani wanataka kufanyaje?
Wapindue meza kibabe.
Kupindua meza ya point 7.
Bado mechi 13, mechi nyingi.
Leo point 10. Alafu katika hizo point 7 nazomuacha au point 10 ambazo namwacha leo, baada hajakutana na mimi, baada hajakutana na Azam, baada hajakutana na KMC.
Kwa ligi imeisha.
Ligi kwangu imeisha. Yaani mimi nasubiri tu kwamba ubingwa na upokelea wapi.
Bwana ubingwa mnataka mupokelee wapi nyinyi mnavyotaka?
Ndio sasa ndo nataka yani sisi ina yani ndo yani ingependeza zaidi.
Kwenye mechi ya marudiano na mtani au?
Yani mechi wangeiweka ya mwisho.
Damu itamwagika.
Yani ingekuwa ni yani nzuri zaidi, yani mechi waiweke ya mwisho.
Bwana wewe kaa pale pumzika. Njoo mchome. Mchome.